Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, natumai upo tayari kusafiri hii leo katika makala ya kila Jumamosi ya Tembea Kenya. Mwanahabari Nicholas Wambua anakupeleka katika eneo la Oloitoktok. Kando na kuwa ni eneo la mafunzo ya maadili mema, pia ni eneo la burudani. Wanaopata nafasi ya kutembelea eneo hili pia wana fursa ya kuona mlima mrefu zaidi barani Afrika, Mlima Kilimanjaro.
Katika mtaa wa Loitoktok, kaunti ya Kajiado, na kukaribisha katika shule ya mafunzo ya maadili ya Outward Bound Trust of Kenya. Ni hapa wanapotembea wageni kutoka mataifa tofauti na hasa wafanyikazi wa serikali kutoka Kenya, Uganda, Tanzania na wengine nje ya bara Afrika.
Vitu ambavyo vinafanya wakuja sana, kwanza ni mlima wa Kilimanjaro. Ya pili ni mafunzo ambayo tunafanya.
Kando na mafunzo yanayotolewa katika kituo hiki, hili ni eneo la burudani kwa matembezi ya makundi yaliyojipanga na familia pia.
Wengi wangeomba kuja kufanyia sherehe zao kama za harusi chini ya mti, na ni jambo nzuri sana na watu wanafurahia kabisa.
Mandhari yake yanakupa mtazamo mpya mbali na maisha ya kila siku. Malazi unachagua mwenyewe, mahema au vyumba hivi vya mbao.
Watu wanaotoka miji kubwa kubwa wanafurahia hata kuwa katika tent kama kikundi, kama familia, kama kikundi ya kanisa. It is interactive, manake inaleta watu wajumuike pamoja, wapike pamoja, wakule pamoja bila tatizo.
Ni eneo ambalo pia linajivunia miti mikongwe zaidi, baadhi ikiwa na umri wa zaidi ya karne moja.
Nina mazingira ya miti ambazo zingine zimekaa miaka na miaka, like zile miti hasa zimekuwa hapa kwa muda ni zizi kama cedar. Hizi cedar trees mengi yamekuwa hapa tangu hii institution ilipoanzishwa.
Ni katika mazingira haya ambapo wanaotembea wanapata fursa ya kujipumbaza kwa kujihusisha na mazoezi mbalimbali kama maafisa hawa.
Kuna vitu vingi ambayo inahusiana na hiyo. Lazima kuwe na uongozi, lazima kuwe na timu ya watu kushirikiana pamoja. Kuna kuwa na ile ujasiri, lazima uonyeshe ujasiri, decision making and risk taking.
So kila jambo ambalo linafanywa hapa ni metaphor.
Kilele cha raha katika eneo hili ni kupanda mlima mrefu zaidi barani Afrika, Mlima Kilimanjaro. Kwa leo ni zamu ya wafanyakazi wa serikali wanaopokea mafunzo katika shule ya serikali Nairobi.
Mafunzo yanayotolewa hapa si tu mafunzo ambayo yanazungumzia mambo ya kawaida, lakini ni mafunzo ambayo yanamfanya yule anayehudhuria kuwa na fikira tofauti.
Na kila mtu mwenye amepitia hapa huwa anajaribu sana arudi tena kwa hiyo mafunzo.
Na kileleni ni picha ambayo wengi wanaiona na kuisoma katika vitabu vya historia. Kwa leo hawatafanikiwa kufika kwenye theluji, kwani hawakuwa wamelipangia hili vilivyo. Haya na kukumbusha ni mandhari mbali na maisha kila siku, kelele za mijini na msongamano wa kila pembe, na kupa changamoto. Tembea Kenya. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.